Naam, na tukiangazia taarifa kwenye magatuzi mengine, tukianza na kule Migori, ni kuwa mtu mmoja ameuawa kwenye kaunti ya Migori wakati wa maandamano ya leo. Kulingana na hospitali ya kaunti ndogo ya Rongo, mtu huyo alifariki kutokana na majeraha ya risasi. Katika kaunti ya Kilifi, wazee na viongozi wa dini wametoa wito wa mazungumzo ya wazi kuhusu masuala yanayokumba taifa hili. Maelezo zaidi kuhusu matukio magatuzini ni katika taarifa yake Irene Muchuma.
Leo mjini Migori, waandamanaji waliwasha moto na kutatiza usafiri kwenye barabara kuu, huku wafanyabiashara wengi wakifunga maeneo yao ya biashara. Hata hivyo, mashirika ya usalama yaliendelea kuwa macho kulinda biashara dhidi ya uharibifu wa aina yoyote. Katika kaunti ya Kilifi, vijana walihimizwa kusikiliza wito wa Rais William Ruto na kufanya mazungumzo. Baadhi ya wazee na makasisi katika eneo hilo wanasema kiwango cha uharibifu wa mali kutokana na maandamano hayo si kizuri kwa nchi.
Haya yote ya kukubali na kutokubali yatakuwa kwa amani na hekima ya hali ya juu, lakini tukisema hatutaki, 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 tutashindwa kuwa na mustakabali mzuri na tutalia baadaye, hatujui tuende wapi, na Kenya ni yetu sote, hatuwezi kuiharibu.
Namwomba kila mtu tafadhalini, tuketini kwenye nchi yetu hii kwa amani.
Katika kaunti ya Embu, licha ya utulivu, maafisa wa polisi walishika doria barabarani ili kuhakikisha usalama, huku wanafunzi wengi wakirejea shuleni leo baada ya likizo fupi.
Sisi tu kwanza tumetulia leo, hakuna maandamano, tumengojea president, mambo ya financial bill tusikie venye kutaenda.
Mjini Kisii, wafanyabiashara walipoteza mali yao baada ya waandamanaji kupora maduka. Wafanyabiashara wachache waliokuwa wamefungua biashara zao wakilazimika kufunga kwa sababu za kiusalama.
Mimi najaribu kutoroka na vitu zangu, wengine wanakuja pande hiyo wananiibia vitu wanaenda nayo. Sasa unashindwa ni watoto tunatafutia ama ni watu wengine, sijui ni machokora ama ni nini tunafanya kweli.
Na katika kaunti ya Homa Bay, waandamanaji walifunga barabara zenye shughuli nyingi katika mji huo. Polisi hata hivyo walijizuia kutawanya umati huo, hatua ambayo haikupokelewa vyema na waandamanaji hao walioelekea katika kituo cha polisi kuwataka askari hao kuungana nao.
We are not happy about it because we expected to run up and down so we can practice our legs.
Hatimaye katika kaunti ya Nandi, baadhi ya viongozi chini ya muungano wa baraza la wazee la Rift Valley wameshtumu maandamano nchini. Wazee hao wanasema ajenda ya maandamano ya Jumanne haikukuwa na uhusiano wowote na maendeleo ya nchi.
Sasa mnapokataa kuja kuzungumza, kushirikiana, tutaweza kufikiaje wapi?